Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa klabu bingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchi ya Sudani, Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla ni mchezo wa marejeano wa mkondo wa kwanza, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Hilal ya nchini Sudani, ambapo kuelekea katika mchezo huu ambao unatarajiwa kuchezwa siku ya Jumapili, ambapo siku hii itakuwa ni tarehe 16 ya mwezi wa 10 mwaka 2022. Klabu ya soka ya Yanga Sports Club inahitaji kupata ushindi wa aina yoyote ama sare isiyozidi goli 1-1. Yani mfano Yanga Sports Club akitoa sare ya goli 2-2, 3-3, basi atafanikiwa kufuzu hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Mara ya mwisho Yanga Sports Club kufuzu hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika ni mwaka 1998. Kwa hiyo tunaona kwa sasa ni miaka mingi sana imepita kwa Yanga kufuzu hatua ya makundi ya michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Kuelekea katika mchezo huu, ikiwa zimebakia siku tano kabla ya mchezo huu kuchezwa, basi ifahamike Yanga tayari wameshaanza mikakati kwa ajili ya kuimaliza klabu ya soka ya Al Hilal katika uwanja wao Hilali kule nchini Sudani. Na taarifa zikofikia ni kwamba Yanga imeweza kuwatanguliza mashushushu wawili, ambapo mashushushu wao wameweza kusafiri siku ya leo kuelekea katika nchi ya Sudani kwa ajili ya kwenda kuandaa mazingira kwa ajili ya wachezaji wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club watakapofika kule Sudani, basi wafikie katika mazingira mazuri na waweze kufanya mazoezi vizuri, ili katika mchezo wa marejeano basi Yanga waende kupindua meza kule nchini Sudani. Huko Jangwani hakukaliki, viongozi wa Yanga wako bize, wanajipanga kwa mchezo wa marudiano dhidi ya Al Hilal. Na jana ifahamike, jana wachezaji wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club waliweza kuanza kufanya mazoezi ya gym kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo dhidi ya Al Hilal. Na ifahamike siku ya leo Jumanne, kuna viongozi wawili wa Yanga wameondoka kwenda Sudani tayari kwa maandalizi ya awali ya klabu ya timu ya soka ya Yanga, ambapo ifahamike klabu hii itasafiri katika siku chache kuelekea kule nchini Sudani. Yanga imewatanguliza mratibu wa timu hiyo Hafiz Saleh pamoja na kigogo mwingine wa kamati ya mashindano ya klabu ili kuweka mambo sawa kwa maandalizi ya klabu, kwa maandalizi ya mchezo huo wa marejeano ambao timu hiyo inahitajika ushindi wa aina yoyote ama sare isiyozidi bao moja ili irejee rekodi ya mwaka 1998 ilipocheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo tayari kupitia Rais Engineer Said na viongozi wengine wameweza kumtanguliza Hafiz Saleh kwa ajili ya kwenda kuandaa mazingira ya wachezaji watakapofika kule Sudani, basi wafikie katika mazingira mazuri, ikiwamo vyakula vizuri, hoteli nzuri, kiwanja kizuri kwa ajili ya timu hii kwenda kufanya mazoezi kule watakapofika katika nchi ya Sudani. Kwa hiyo ndio hivyo, Yanga nao pia wamekuwa wajanja kuwatuma viongozi watangulie kule kama wanavyofanyaga wenzao Simba Sports Club kutanguliza mashushushu kwa ajili ya kwenda kusoma hali ya hewa. Na kwa upande mwingine, taarifa za ndani kabisa zinadai kwamba huenda uongozi wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club ukakodisha ndege maalum ama private jet ambayo itawasafirisha wachezaji kutokea nchini Tanzania mpaka katika nchi ya Sudani kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo, kisha watarejea nchini Tanzania. E bwana, wewe kama ni Mtanzania na unaitakia mema kabumbu la Kitanzania, hebu nenda eneo la kulike, kalike video hii, na kama unaamini Yanga Sports Club watapindua meza katika nchi ya Sudani, hebu gonga like, alafu kisha nenda eneo la comment kwa upande wako unaitakia Yanga ushindi wa magoli mangapi? Nenda eneo la comment ka comment hapo. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.